Bana, jana historia imetengenezwa kwenye dunia au ulimwengu wa alcohol, na kwa ukubwa kabisa Serengeti Lite featuring balozi wao mkubwa kabisa msanii kutoka Tanzania, ambapo hapa namzungumzia mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni balozi wao kabisa official. Walikuja na jambo kubwa sana kikubwa kuelekea kwenye ile kampeni yao, na pia napo jana ilikuwa ni premiere ya kampeni yao ya Serengeti Light Your Imagination, na kwa ukubwa kabisa tulipata nafasi ya kuona the way kila kitu kilichofanyika, na sisi wiki nzima tulikuwa tunapiga kelele, jamani, umeiona, umeiona. Watu wengi walikuwa wanasema jamani, kitu gani kinachokuja? Is it a song? Is it a collaboration? Msanii mpya mnamzindua. Lakini mwisho wa siku bana, tumekuja na jambo kubwa kutokea Serengeti, na kwa ukubwa kabisa jana ndio ilikuwa ndio premiere ya Serengeti Light Your Imagination, na kwa ukubwa kabisa tuanze na brand manager wa Serengeti, ambapo ndugu yetu bidada anaitwa Esther Raphael, ambaye alizungumza machache kabla ya ile kwenda sasa kufanya ufunguzi kabisa wa Serengeti Premier Light Your Imagination.
Wakati tunaanza safari yetu tulisema kabisa kwamba tunataka tutengeneze kitu ambacho kila kijana wa Kitanzania, kila Mtanzania atafeel proud kwamba kuna bia ambayo inamsupport na kuspark their imagination. Tunaenda kutengeneza historia katika Tanzania, katika soko la alcohol, katika soko la bia. Nadhani mliokuwa humu ndani mnaweza kutestify kama kuna any brand imefanya hichi kitu, mtatuambia baadaye, lakini hamna. Leo tuko hapa kwa niaba ya brandi kubwa Tanzania, Serengeti Trademark, the biggest brand in the country. But not only that, I'm saying the biggest brand in the country, and then the second, the biggest where, Henry?
Bottled beer in Africa.
Light your vibes, bro. Light your dream. Light your rhythm. Light your ideas. Light your expression. Light your imagination.
Baada ya kuenjoy kuangalia official premiere ya Serengeti Lite, Light Your Imagination, na kwa ukubwa kabisa tukapata nafasi kwanza ile ya kuona behind the scenes kwenye utengenezaji wa ile tangazo, lakini baadaye tukaja kuona sasa tangazo lenyewe au tuseme promo yenyewe kwa ukubwa wake. Na unajua bana, hakuna raha wakati mwingine unaweza kufikiria kwamba okay, hivi vitu behind the scenes vinakuaje, na wakati mwingine watu wanatamani kuona hivi nyuma ya pazia ya Refresh kuna kwa nini, lakini hiyo sisi tutakuja nayo baadaye. Lakini kwa sasa hivi tuko na Serengeti kwa ukubwa kabisa. Msanii au balozi wa Serengeti Lite alipanda stage, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, na kwa ukubwa kabisa akapanda na timu nzima ambayo ilihusika kwenye utengenezaji wa promo tangazo hilo la Serengeti na kwa ukubwa project nzima. Lakini pia napo baadaye alipata nafasi ya kuzungumza yale machache ya kile kilichotokea Jumamosi wiki iliyopita kwenye ile maafa yaliyotokea wahanga kutoka Kariakoo na kusema.
Mabibi na mabwana, kwanza kabisa nashukuru sana kwa wote kufika, na kama hamtojali ningewaomba tutumie hata sekunde 5 za ukimya kidogo tu kwa ajili ya wenzetu waliopata maafa pale Kariakoo. Sekunde 5 tu za kuombea kwa imani yako na wewe. Ama baada ya hapo, nashukuru sana kwa wote kufika. Najua mna majukumu mbalimbali, lakini siku ya leo ni siku muhimu kwa mimi kama balozi, kwa kampuni yetu, kwa brandi zetu, kupata ugeni wa nyinyi na kuja kuwaonyesha kile ambacho tumekiandaa, na imani yangu na wote kwa pamoja ni kitu ambacho sio tu muhimu kwa sababu ya Serengeti, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kimefanyika hapa nyumbani na kimefanywa asilimia kubwa na watu wa nyumbani, Na itakuwa ni mfano kwa makampuni mengine kishindani, sio tu hapa, hata nje ya nchi pia. Lakini kwa binafsi nishukuru Serengeti kwa kunipa nafasi ya kufanya nao kazi kiwa kama msanii, licha ya kuwa tu unaimba, unafanya shows, unastream kazi zako, unatamani kuaminika na makampuni ambayo yakupe kazi ya kutangaza kazi zao, na kwa ukubwa wa kampuni ya Serengeti kuniamini mimi, tafsiri yake ni kwamba imeniaminisha kwa umma, imeniaminisha kwa jamii, kwa makampuni mengine kwamba naaminika, naaminiwa kupewa kazi na kushirikiana na makampuni mengine. Na toka nipate bahati au nafasi ya kufanya nao kazi, hawajawahi kuniangusha. Mara zote wamekuwa wakifanya kazi katika namna ambayo inahakikisha kwamba sio tu kwa maslahi ya wao binafsi, lakini kwa kulinda maslahi hata ya kwangu pia, kuhakikisha kwamba hawaniangushi, hawanidhalilishi, hawanifedheshi. Maana unajua kutangaza pombe, unajua ukikosea kidogo tu amada. Sio, umeelewa? Kwa lazima ni swag ziingie bana, logonga vitu vya green, logonga green kama hivi vitu vya gold, yani wanatia swag ndani yake ili hata mtu aone kidogo asijisikie kama unajua hivyo. Na washukuru sana, wako so creative sana, na kikubwa ni washukuru watu wana support sana hizi bidhaa zetu.
Ikafika time ya kuongea na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni pamoja na Michezo. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, watu wengi tunamfahamu kama Mwana FA, na kwa ukubwa kabisa alianza kwa kuanza kuisifia Tanzania oe, tunaelekea AFCON 2025, na kwa ukubwa kabisa aliweza kumzungumzia pia napo msanii Diamond Platnumz ambaye ni balozi wa Serengeti, na maneno machache aliyosema ni kuhusiana na the way ambavyo anarahisisha kazi yake, kwa sababu mwisho wa siku ni msanii ambaye anajitoa, anafanya mambo mengi makubwa, so hata wao kushiriki naye inakuwa ni rahisi, kwa sababu mwisho wa siku anaipeperusha bendera ya Tanzania kwa ukubwa kabisa.
Kampeni hii inaongozwa mtu mshika bendera mbele ni Bwana Nasibu Diamond Platnumz, our own Michael Jackson. Ilikuwa hakuna namna nyingine, ilibidi tu nije hapa. Nilikuwa namnongoneza hapa, ambia bwana, watu wote waliorekodiwa leo hapa wanakusema yani kama wewe sijui Michael Jackson, nani mkubwa zaidi ya Michael Jackson? Alikuwa yeye? Wanakusema kama The Beatles leo. Namna gani umepanga matokeo, wanakupakulia mno manyama leo hapa. Lakini nilikuwa namtania, kila kitu kilichosemwa hapa ni kweli na vingine vingi juu yake vimeachwa. Anastahili sifa zote alizokuwa anamwagiwa hapa. Huyu ni bidhaa ya Kitanzania. Huyu ndio sisi ambao Mama Samia ametupa kazi ya kusimamia sanaa, miongoni mwa watu wanaorahisisha sana kazi yetu kwenye upande wa sanaa. Diamond wala hahitaji msaada kutoka kwako. Yeye atakwambia tu bana, mimi nataka kufanya jambo fulani na hisi serikali inaweza kuingiza mkono kusafisha njia kwenye jambo hili, na linafanyika. Na always tumekuwa mikono, milango yetu iko wazi, mikono imefunguka kwa ajili ya kusaidia, sio yeye peke yake, lakini yeye akiongoza na wenzake wote ambao wanahisi serikali inaweza kuingiza mkono. Kwa hivyo hili lilofanyika halijawahi kufanyika, ni kubwa. Hata sikutegemea kwamba suti, nguo za kijani ambazo sio za Chama cha Mapinduzi zinaweza kupendeza watu hivi, lakini zimependeza. Na hili jambo limefanyika 97% ni vijana wa Kitanzania. Mnaweza kuona watu wangapi wamepata ajira, lakini hata yeye akitembea hapo mnaona anakuwa na watu wangapi. Watu wote hao wamepata ajira kupitia sanaa yake. Jana huyu wa Tandale ungesema kwamba anaweza kuwa anaajiri watu wengi, anakusanya watu wengi, anafanya project zinazogharimu fedha nyingi kiasi hiki, miaka 15 20 iliyopita hakuna mtu ambaye angekuamini. Uongo? Lakini here we are, Diamond Platnumz. Asante sana kwa kurahisisha kazi yetu, lakini kubwa kwa kufanya ndoto ambazo sisi tulikuwa nazo wakati tunafanya mziki ya 100% zitimie. Vitu vingi ambavyo unavifanya tulikuwa tunatamani vifanyike kwa msanii wa Kitanzania, lakini hatukuwa tunaona uwezekano. Moja ya mambo makubwa ambayo nilikuwa nayatamani sana na niliyasema sana huko zamani, kungekuwa na kumbukumbu ya interview zilingesikika ni jinsi ambavyo nilikuwa natamani corporations ziingize fedha kwa wasanii wa Kitanzania. Kwa hiyo asante sana Serengeti kwa kuweka fedha nyingi kwa wasanii wa Kitanzania. Asante kwa kuamini ndoto za vijana hawa, na sisi kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana na nyinyi mara zote, tutaendelea kufanya hivyo kwa nguvu zetu zote.
Usiku wa Serengeti Lite Your Imagination ulifungwa na tukio moja kubwa la pongezi, la shukrani pia napo ikiwepo. Unajua siku zote mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kwa watu wote ambao wamefanya kazi yake iwe rahisi, kwa watu wote ambao wanashiriki kwenye nafasi yake ya kazi, anakuwa anawapeaga blessing tofauti tofauti. Tumeona kwamba kwa mfano nikikumbuka Lukamba aliwahi kumpatia gari, na watu wengi ambao tumeona kipindi kile hata Zuchu pia napo alimpatia gari. Ni mtu ambaye yani ukifanya kazi ataiona, ataiappreciate na mwisho wa siku atakupa kitu ambacho anaona kwamba kinakufana. Jana bana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa bodyguard wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Onesmo, ambapo alikabidhiwa jana Alphard yake nyeupe, na good thing ni kwamba hata yeye mwenyewe hakujua kwamba ile ilikuwa ni ya kwake, kwa sababu unajua bana kwenye hivi vitu raha ya vitu ni uwe surprised, isiyo tu kwamba chukua hiyo hapo. Yeye alikuwa anajua kwamba ile gari anapewa mtu mwingine, lakini anafika pale bana anaambiwa bwana, hii gari ni ya kwako.
Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kiukweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanaotusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo hiyo ilikuwepo hapo nyuma haya gari, ambapo surprise hii nilimuomba mheshimiwa awepo hapa kumkabidhi bodyguard wangu huyu hapa Onesmo. Mguu hii gari bana, huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tena analinda, hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine anachompenda bwana, so mnoko, so mtu wa kutoa siri. So mchapakazi, nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimemnunulia Alphard kwa sababu yake. Onesmo,
Alphard mpya mdogo wangu Onesmo.
Tukapata nafasi ya kuzungumza na Onesmo ambaye ni bodyguard wa Diamond Platnumz, na kwa ukubwa kabisa akatoa shukrani zake za dhati na jinsi ambavyo alifeel baada ya kukabidhiwa gari. Na kama bosi wangu Diamond Platnumz anaangalia TV sasa hivi, ana ujumbe anatakiwa uangalie au ausikilize kutoka kwa bodyguard wake Onesmo.
Ahadi yangu ni kujitoa. Kujitoa kwake muda wote, wakati wowote, na kujituma kwenye kazi pale ninapoona hapa naweza kufanya nafanya. Sio kwa sababu ya kazi, nafanya kwa moyo wangu, kwa sababu nachokifanya nakipenda pia. Ndio maana mpaka hapa nilipo na hapa nilipofikia, kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeye ndio anayejua leo yangu na kesho yangu. Yes.
Pengine labda kuna watu sasa hivi mabodi ni wengi sana wanakutazama leo, umepewa zawadi ya gari, pengine kwa ku inspire au sio bwana eh? Moja kati ya sababu ambazo Diamond amesema kwamba wewe ni msiri sana, sifa ambayo amekupa wewe ni msiri sana, lakini pia unajituma. Kwa faida ya mabodi wengine, nini siri ya Onesmo mpaka kupata hichi kitu, mbali na hiki ambacho amekisema Diamond?
Kwa security kwa asili ni jambo la kawaida sana. Ndio maana kwa security. Security ni mlinzi ambaye wewe ulinzi wako wewe sio kwa kila kitu yani ambacho yeye anachokifanya. Wewe ndio msiri wake, wewe ndio mtu wa karibu kufanya. Kwa hiyo unapoona hapa bosi kateleza kafanya nini, kafanya nini, wewe haikuhusu. Angalia kazi yako. Kazi yako wewe ndio imekuweka pale. Wewe ni mlinzi, basi endelea na ulinzi wako. Utachikiona pale, utachokisikia pale ni cha pale pale, achana nacho. Kwa sababu mlinzi ni kumlinda bosi wako. Kwa hata kusema utoe siri, maana hujamlinda hapo sasa. Unamlinda kuanzia asili, kuanzia vitu vyake, kila kitu. Ndio maana kumlinda mtu. Sio mlinde kwa sababu kwenye ugomvi tu, a. Linda kila kitu cha bosi wako. Kwa hata ukisikia nini, ukafanya nini, kafanya nini, basi kanacho ndio kwa security mlinzi, na maana ni mlinzi wa kulinda kila kitu cha bosi wako. Sio tu ulite simu si nini, a. Uangalie usalama wake utaangalia. Panapostahili usalama, angalia usalama. Panapostahili siri, basi kuwa na siri yake, tunza siri yake. Wewe ndio unajua Vyote anavijua yeye, lakini lazima uwe msiri wake.
Ruti ya kwanza itakuwa wapi Onesmo?
Kwa Mama P na kwa Mama Onesimo Rupia.
Nakubali, hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.